Kama nilivyosema, naitwa Jonathan Mabihia, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Kwa wiki nzima sasa mazungumzo yamekuwa ni nyongeza ya mishahara ya wafanyakazi wa umma kwa asilimia 23.3 kama ambavyo serikali ya awamu ya sita imetangaza. Kwangu mimi kwanza ni faraja kubwa. Ni faraja kubwa kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kupitia ilani yetu ya uchaguzi ibara ya 129 na 130 tulizungumzia swala zima la wafanyakazi, kwamba tuliwaahidi wafanyakazi kuboresha maslahi yao. Maslahi ni pamoja na mishahara. Maslahi ni pamoja na ushiriki wao katika kutoa maoni mbalimbali juu ya mifuko yao ya hifadhi. Maslahi ni pamoja na kujali afya zao, usalama wao mahala pa kazi. Kwa hiyo tumetekeleza ahadi na mkataba wetu kwa wananchi, lakini kwa wafanyakazi pia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza, kabla sijasema mengi, kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Mimi kama kiongozi wa chama, tena chama tawala, Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali, wito wangu kwa wafanyakazi kuongeza ufanisi kazini. Wito wangu kwa wafanyakazi kuwajibika kwa maslahi na maendeleo ya taifa letu. Taifa hili la Tanzania ni la Watanzania wote. Kwa hiyo wao kama sehemu ya Watanzania waliopewa dhamana kwenye sekta mbalimbali kwa maslahi na manufaa ya taifa hili, tunawaomba na kuwasihi kutimiza wajibu ili kuondoa kero kwa wananchi, ili miradi inayotekelezwa iwe ya viwango vinavyostahili na thamani ya fedha ionekane, lakini mwisho maendeleo ya taifa letu yaonekane kwa wote.
Mishahara imeongezeka. Ni jambo lilichukua muda mrefu wakati nchi ilikuwa inajipambanua kuhakikisha kwamba tutakapoongeza mishahara, kwanza nchi yenyewe ionekane iko sustainable kwa kumaintain hiyo mishahara ambayo itaongezwa. Tarehe 1 mwezi wa 5 watu walitegemea mama angekurupuka na atamke mishahara kwenye ile siku ya wafanyakazi duniani. Lakini jinsi ambavyo rais wetu ni mtu makini, alitengeneza mazingira ya kuhakikisha tume inayohusiana na kuangalia marekebisho ya mishahara imefanya kazi yake na ipeleke hiyo taarifa na mapendekezo yake. Yeye kama rais ayapitie, ashirikishe viongozi wenzake na baadaye atamke ongezeko la mishahara. Ni kweli mishahara imeongezeka kwa asilimia 23.3. Si jambo la kawaida. Hata nchi zingine utasikia asilimia 10, 15, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeongeza kwa asilimia 23.3. Kila mmoja ambaye ni mfanyakazi anayelipwa mshahara ndani ya nchi hii amefurahi kwa nafasi tofauti tofauti. Kwanza kufurahi mshahara umeongezeka, lakini amefurahi kwamba mama amesikia kilio chao. Nini tufanye kama Watanzania? Kwanza tufanye kazi kwa moyo mkubwa, kuonyesha maamuzi aliyofikia rais hayakuwa ya kubahatisha, kuonyesha maamuzi aliyofikia rais, hata wale walioguswa na maamuzi hayo wanatekeleza yale ambayo rais anategemea watekeleze, katika kutekeleza nchi iweze kujiendeleza na kujiimarisha zaidi kiuchumi.
Kweli sisi tumechukulia vizuri sana, kwa sababu kwa kweli kiasi kilichoongezeka cha mshahara ni kikubwa. Wenzetu wa Kenya waliongeza asilimia 12, kisha Zanzibar wakaongeza asilimia 15 ambao ni wenzetu pia, lakini sisi tumeenda asilimia 23 point.
Kwa hiyo tunaona tumefanya jambo kubwa sana. Tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwa kweli kitu alichokifanya hakijafanyika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Kuna watu wanabeza hiyo hatua ambayo umeifanya, una lipi la kuambia?
Na kwa kweli wanaobeza wangengojea kwanza matokeo ya hicho kilichoongezeka, alafu ukiona hivyo labda huyo mtu yani si hafanyi kazi. Lakini wafanyakazi wote kwa kweli wamefurahia. Kama wenzetu asilimia 12 walishangilia nchi nzima, sasa sisi kwani tunabeza asilimia 23? Sisi tunasema ni jambo jema sana, na kwa kweli mama amefanya mambo makubwa. Kama unavyojua mama amefanya madarasa yamejengwa mengi, ni jambo la historia. Lakini tunaangalia juzi tulikuwa Royal Tours, lakini sasa hivi tumeenda kwenye mshahara. Mambo mengi sana yamefanyika. Kwa kweli tunampongeza sana Rais. Ni mambo mazuri sana amefanya kwa nchi yetu. Na wafanyakazi wote sasa hivi wana furaha. Hakuna haki ambayo haina wajibu. Sasa hivi ni muhimu na wenyewe wakafanya kazi kwa juhudi kubwa ili kuhakikisha tija inapatikana na wao wapate mishahara yao kwa muda. Tena mishahara ambayo wameahidiwa ni mishahara mikubwa, na tunadhani kila mtu atafanya kazi kwa juhudi zote.